Mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tumeachilia video nyingine. Lengo ni lile lile, kushauriana, kupeana msaada wa matibabu, lakini pia na elimu. Kabla ya kuendelea na video hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kujifunza na kupata video za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia tatizo ambalo linawapata wanaume wengi, tatizo la uume kutoa usaha au majimaji. Hili ni tatizo ambalo linawapata wanaume wengi, na kwa kuliona hilo ndani ya Afyaclass tumeamua tukutengenezee video ambayo itakusaidia kujua chanzo, dalili pamoja na matibabu ya tatizo hili. Tatizo la kutoa usaha kwenye uume ni tatizo ambalo linahusisha kutoa chembechembe za usaha ambao mtu anaweza kuziona muda wowote, lakini sana sana wengi huziona wakati wa kukojoa. Je, tatizo hili linasababishwa na nini? Ziko sababu mbalimbali ambazo huweza kusababisha mwanaume kukutana na tatizo hili. Na tatizo hili wakati mwingine, mbali na kutoa usaha, wengine wanasema wanaona majimaji yanatoka sehemu za siri au yanatoka kwenye uume. Kwa hiyo wapo baadhi ya wanaume ambao wanaona usaha kabisa na wapo wengine ambao wanaona majimaji yanayotoka sehemu za siri au kwenye uume. Je, chanzo cha haya yote ni nini? Zipo sababu mbalimbali ambazo huweza kuchangia kutokea kwa hali hii ya kutokwa na usaha kwenye uume wakati wa kukojoa. Na baadhi ya sababu hizo ni pamoja na maambukizi ya magonjwa katika mfumo wa mkojo, yaani urinary tract infections au UTI, ambapo maambukizi haya huweza kuhusisha maambukizi kwenye figo, kwenye mirija ya mkojo au kwenye kibofu. Hii ni miongoni mwa sababu ambayo inachangia mwanaume kutokwa na usaha au majimaji hasa wakati wa kukojoa. Magonjwa ya zinaa, hapa namaanisha sexual transmitted diseases. Yapo magonjwa mbalimbali ya zinaa kama vile ugonjwa wa kisonono au gonorea, au wengi wanapenda kuita gono kama wengi wanavyoita. Ni miongoni mwa magonjwa ambayo yanaweza yakasababisha dalili hii ya kutokwa na usaha kwenye uume. Lakini pia magonjwa mengine ya zinaa ni pamoja na ugonjwa wa chlamydia pamoja na maambukizi ambayo yanajulikana kama trichomoniasis. Ni miongoni mwa magonjwa ya zinaa ambayo yanaweza kusababisha dalili hii ya kutokwa na usaha wakati wa kukojoa au wakati mwingine wowote, ila usaha huu unatoka kwenye uume. Lakini pia kuna sumu inayotokana na kemikali, hapa tunasema chemical poisoning. Na sumu hii, zipo aina za sumu mbalimbali kama vile hii aina maarufu ambayo inajulikana kama 4-aminodiphenyl, ambayo ni inatumika kwenye maabara kwa ajili ya kufanyia tafiti mbalimbali. Sumu hii pia inaweza kukuathiri na kuleta madhara ikiwemo hili la kutokwa na usaha kwenye uume. Kuna tatizo lingine ambalo linajulikana kama Reiter's syndromes. Hili ni miongoni pia mwa tatizo ambalo linaweza likaleta dalili ya kukojoa au kutokwa na usaha kwenye uume. Kuna maambukizi ya bakteria kwenye sehemu za figo, pia yanaweza kusababisha dalili hii. Lakini pia kuna maambukizi kama kwenye eneo kama renopelvic na tishu za figo. Lakini pia kuna madhara yanayotokana na maambukizi ya magonjwa au bakteria ambao wanashambulia sehemu za figo, huweza pia kusababisha dalili hii ya kutokwa na usaha kwenye uume. Kuna maambukizi kwenye tezi dume, hii pia huweza kuchangia kutokwa na usaha kwenye uume. Lakini pia kwa watu ambao wana upungufu wa kinga mwilini, wako katika hatari kubwa ya kupatwa na matatizo kama haya. Uvimbe kutokana na kuwepo kwa mau kwenye figo pia huweza kuchangia. Uvimbe huu unaweza kuwepo au unaweza kutokana na mau kwenye kibofu cha mkojo au kwenye figo zenyewe. Kuna tatizo la mzio au allergy au kuota uvimbe sehemu yoyote ya mfumo wa mkojo. Hizi ni baadhi tu ya sababu ambazo huweza kupelekea au kuongeza hatari ya mwanaume kupata shida au dalili ya kutokwa na usaha kwenye uume. Dalili za uwepo wa tatizo hili. Vipo viashiria mbalimbali ambavyo unaweza ukaviona endapo unakutana na tatizo hili. Viashiria hivyo ni pamoja na maumivu makali ya kuchoma. Hapa tunasema ni painful burning sensation, hasa wakati wa kukojoa. Maumivu chini ya kitovu, Kuna wengine wanapata homa au fever, kutapika, kutoa usaha wakati wa kukojoa. Tatizo hili likidumu kwa muda mrefu pia huweza kusababisha kupungua kwa uzito wa mwili kwa mgonjwa. Hizi ni baadhi ya dalili au viashiria ambavyo unaweza kukutana navyo endapo una dalili hii pia ya kutokwa na usaha kwenye uume. Kama nilivyosema, nimekutajia baadhi ya visababishi ambavyo vinachangia kwa kiasi kikubwa mwanaume kukutana na tatizo hili la kutokwa na usaha au majimaji kwenye uume. Matibabu ya tatizo hili. Endapo unapata shida hii, zipo njia mbalimbali ambazo hutumika kama matibabu. Kama una tatizo hili la kutokwa na usaha wakati wa kukojoa au wakati mwingine wowote, ni vizuri kufanya vipimo pia. Lakini pia kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite tuwasiliane hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Kumbuka, dalili na ishara kama hizi endapo zinakutokea, usipochukua hatua za mapema, madhara yake yanaweza yakawa ni makubwa. Na moja ya viungo vya binadamu ambavyo viko very sensitive ni pamoja na sehemu za siri au via vya uzazi. Hizi ni sehemu ambazo zinataka umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo, tunakushauri endapo unaona kitu chochote hakiko sawa au unaona dalili ambazo sio za kawaida, ni vizuri sana kupata msaada kutoka kwa wataalamu wa afya. Hivyo, unaweza pia kutumia namba ambazo tunazitoa zinapita kwenye skrini kwa ajili ya ushauri zaidi. Lakini pia tunakukumbusha, bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kama huja subscribe. Asante kwa ajili ya kufuatilia Afyaclass. Asante kwa time yako. Asante kwa ajili ya kuendelea kutazama video kama hizi. Tunakukaribisha tena kwenye next session. Asante, tunakukaribisha. Cheers.